Uchaguzi mkuu uliopita ulidhaniwa kwamba ungewapa haja ama kila sababu ya kutabasamu wanawake ambao kwa miaka mingi wameonekana ni kana kwamba wametengwa hasa katika uongozi. Lakini licha ya wanawake kujitokeza kwa wingi katika shughuli ya kupiga kura na vile vile kuwania nyadhifa mbalimbali, hakuna mwanamke yeyote aliyeweza kunyakua kiti cha ugavana au cha useneta. Waliobahatika walisalia kuwa manaibu wa magavana au vile vile viongozi wa wanawake na wabunge. Haya yamejiri licha ya kuwa wanawake wengi walikuwa mstari wa mbele katika kampeni. Mwanahabari Isha Chidzuga alifanya mahojiano ya ana kwa ana na mchanganuzi wa masuala ya wanawake na uongozi Bi Maimuna Mwidau na kulijadili swala hili.
Uchaguzi wa kihistoria uliokamilika hivi majuzi hapa nchini Kenya, ukiangalia katika viti vya magavana na maseneta, hakuna mwanamke hata mmoja aliyepata kuweza kuteuliwa katika nafasi hiyo. Je, kwa nini ilikuwa hivyo? Na je, wanawake wa Kenya wamekomaa kisiasa?
Kina mama wa Kenya ni wakakamavu sana. Nafikiri ndio sababu wanaume wa Kenya sasa wameingia wasiwasi kwamba ikiwa tulikuwa na mtu kama Martha Karua mmoja kwenye bunge naye alikuwa akitutingisha, je, hawa wakipatikana kama 50 hivi kwenye bunge sitakuwa shida? Kwa hiyo wanaelewa vizuri sana kwamba kuna wakina mama wakakamavu, na nina hakika hawa 47 watakaoingia hawa kidogo watatingisha na watabadilisha mwenendo.
Ni jambo gani lililochangia wanawake hawakuweza kuteuliwa katika nafasi za ugavana na za useneta?
Wanawake walichujwa, kitu cha kwanza, katika ule mchujo wa vyama. Kwa hiyo wengi wao hawakupata nafasi ya kujitolea katika sasa ule ulingo wa kura. Tukipata wanawake karibu zaidi na huo ugavana ni naibu wao.
Je, ilikuwa rahisi kwa wanawake kuchaguliwa katika nafasi hizo za kisiasa?
Mara nyingi utakuta wanaume ndio wenye pesa, wanaume ndio wenye vyama. Kwa hiyo ni vigumu sana kwa mama ajitokeze na kiasi cha pesa ambacho kingeweza kumpeleka katika kampeni ya ugavana. Kwa hiyo wengi wao wameamua wakaanza kupigania viti vya bunge, viti vya kina mama. Wengi wao wamekwenda, hasa wanawake ambao wana nguvu na ujuzi, wengi wao wamekwenda kwenye viti vya kina mama ambao ilikuwa kidogo ni rahisi kuvipata. Lakini kwa kusema kweli, useneta na ugavana ilikuwa hiyo ni nafasi na uwanja ambao wasingeweza kupigana nao.
Nafasi zilizoundwa za kuwapa wanawake viti maalum, je, zilichangia kwa wao kushindwa kuteuliwa katika nafasi hizo za ugavana na useneta?
Hiyo road deal kwanza ilitoka kwenye bunge. Bunge ilikuwa ndio ipitishe kwamba tutafute mbinu ya kuongeza idadi, na ingepitisha kwamba hizi sehemu ambazo mpya maeneo bunge ya 80 tuachie kina mama, ingekuwa hakuna shida. Na hiyo ni mbinu pia ya wale waliokuwa katika bunge, wengi wao wakiwa ni wanaume, kuona kwamba pengine mpinzani wake atapata nafasi asipate kupingwa. Je, executive ilikuwa ina nia ya kusaidia kina mama? Hapa inaonekana wazi ilikuwa hakuna ile wanaita political will. Nyimbo ni kwamba kina mama nyinyi mna nafasi zenu. Ukiangalia hesabu ya zile nafasi haiji thuluthi moja.